Na Mfaume, mambo vipi? Kama kawa.
Bwana poa kaka.
Hivi taarifa hii kwa mara ya kwanza ulipoisikia kichwani mwako kilikujia kitu gani?
Mabondia wengi watakosa ajira na kuna watu waliopata ajira kupitia mabondia. Kwa hiyo imeniuma sana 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 sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba waandishi wa habari tumewakaribisha hapa Knuckles. Tunaomba kwamba hizi taarifa na tunaamini kwamba zitamfikia kila mtu, na kubwa zaidi kwa serikali yetu, ili kuweza kuiomba Azam Media kurudi kama zamani, na ikiwezekana kama alivyozungumza bondia mwenzangu Fadhili Majiha kwamba ikiwezekana, yani wao ndio wawe main, yani wao ndio waandaaji, kwa sababu hao waandaaji wengine wako kimaslahi. Wako mapromota ambao wanafanya vizuri, lakini wengine hawafanyi vizuri na kuja kuwachafua mapromota wengine, na Azamu wana watu kwa wengi wanaweza wakasimamia wakaandaa wao, basi maisha yakaendelea, kuliko kwa hapa hapa nafasi watu wengine wanapeleka tu proposal, wanajiandaa tu mapambano, mwisho wa siku kumbe wako kimaslahi.
Mfaume, umeanza ngumi muda mrefu sana. Hivi unafikiri kwa nini leo tunaiomba Azam iendelee kuonyesha ngumi na kupromoti mchezo wa ngumi kuliko, na tofauti iko wapi kati ya zamani na sasa hivi?
Kipindi cha zamani kulikuwa hakuna media yoyote ambayo inarusha live matangazo, ila tulikuwa tuna waandishi wa habari ambao na media zina support kupromo pambano, lakini kurusha live Azam tuwape hongera zao. Lakini kwa sasa hivi nadhani watu wengi wanamjua Mfaume Mfaume na mabondia wengi wanapitia kufahamika kupitia Azam TV. Kwa hiyo tunawaomba sana warudi bwana. Tunajisikia vibaya sana, tunaweza tukafa hata kwa pressure, moyo unauma sana. Kwa hiyo na tunaumia kwa sababu gani? Tuna watoto, tuna wadogo, kuna watu wanahitaji kuwa kama Mfaume Mfaume. Sasa Azam wasipokuwepo, nafikiri tutafika? Hatuwezi kufika. Yeah.
Nikushukuru sana kaka.
Shukrani basi.
Mza na Ibra Classic naye tumsikie kwa upande wake anazungumziaje kuhusiana na issue ambayo inaendelea hivi sasa. Ibra, mambo vipi?
Mama poa.
Shwari?
Fresh kabisa.
Nyama?
Unyama mwingi.
Tuambie ndugu yangu, taarifa hii we kama mwanamichezo, mpiganaji kabisa, nini hasa kinakujia kichwani mwako?
Taarifa mimi kwamba kwanza kidogo mimi toka muda mrefu sasa imeniumiza kwa kusikia kwamba Azam TV wamesitishwa wasionyeshe ngumi kwa sababu ya watu tu ambao wana riziki zao, wana ziki zao. Kwa hiyo ni kitu sio kizuri. Ninachosema tu kwamba hii swali limetuuma sisi kama wana michezo. Ndio leo tumekutana hapa wote kwa pamoja mabondia, tulizungumzie hili, tupase sauti kwa serikali yetu na waziri wa michezo apate kuliangalia hili swala, lipate kuisha haraka, turudi kucheza mchezo lipate kuisha haraka hadi Azam TV wali kuonyesha ngumi zetu.
Unafikiri kuna maslahi yote yanapungua Azam akiacha kuonyesha ngumi?
Yaani Azam katika mchezo wa ngumi wana asilimia 80, sisi mabondia tuna asilimia 20 tu ya kupeleka mbele mchezo wa ngumi. Kwa sababu Azam kufikiria hapa wanakuja watu kutoka Marekani. Wanakuja kuomba tena wacheze kwenye nani, wanaomba, wanatoa hela wao, bwana tunaomba tucheze sisi kwenye Azam, tucheze, yani wacheze. Jiulize kitu kama hicho. Wanakuja bondia kutoka bondia wapi? Mikanda ubingwa inaandaliwa hapa, mikanda mikubwa WBC, WBO, WBF inaandaliwa hapa Tanzania. Azam tunatoa hela. Hakuna mtu anaweza kutoa hela akatoa akaandaa mechi akatuna bondia akacheza ubingwa. Yaani Azam akitoka kwenye mchezo wa ngumi, turudi kule kule, mtu anacheza pale unapewa la 20,000, 30,000, bwana fresh maisha yameenda. Tunakuwa tunategemea tena kwenda kucheza kwa zetu Ulaya wakati biashara tulikuwa tushaacha. Mimi muda mrefu sijaenda kucheza Ulaya kwa sababu Azam TV najua wanatoa hela nzuri, afu wanakulipa, tulipa bondia tunalipwa vizuri, na maisha yetu mpaka sasa hivi yanaenda, na tunajulikana. Na vile pia Azam TV imerahisisha kwa watu ambao vijijini ambao walikuwa tu labda sengine wanafikiria mpaka afikie huko kuangalia ngumi tunapocheza. Yaani matangazo kwanza kwa wafikia, kwa sikia tu bwana Ibra akacheza lakini haijulikani kote kucheza. Lakini sasa hivi watu wanalipia vingamuzi tu kutoka wapi Uganda, Kenya, Marekani, wapo watu wengine wanaangalia kwenye kiganja tu Azam TV inani popote unaipata ni. Kwa hiyo yani sio niseme yani kutoka Azam TV ngumi za kwa ndio beshi zimeisha. Turudi kule kule kwa mwanzo.
Okay. Unafikiri mmewaza labda kukaa meza moja na mshtaki pamoja na mshtakiwa, kwa maana ya aliyepeleka kesi mahakamani pamoja na mshtakiwa ambaye ni Azam TV?
Huyo mshtaki anaweza kukaa naye sasa hivi meza moja hapana, kwa sababu sasa hivi eti mawazo yanafanana ya Azam kuonyesha live na mawazo yake yeye. Sasa anafanana vipi? Wewe TV una. Simu mwenyewe utakupost kitu lazima uombe watu, una log out, unapost kitu unarudisha simu yako basi. Alafu hata TV una. Unaomba eti una mawazo ya kuonyesha live. Wewe ni promoter, tunajua sheria za kwa promoter au na ni logo yako. Promoter inabidi kuna kodi ya serikali ulipe kule BMT kwa msajili, ulipe kila mwaka, kuna hela ya kulipa. Nataka tujue kalipa hiyo hela toka huo mwaka alifungua hiyo kampuni yake kwamba yeye analipia kodi kule ya promoter. Hamna. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba Watanzania jamani, mapromota wetu, msio mnatufanyia hivyo, msio mnatupasi fight kutufanyia mitego mitego, labda mwisho siku itoke misa kidogo mnaje kupiga hela nyingi.
Tunaomba tu kama mmeshindwa kutusimamia ngumi zetu, mtuachie. Au Azam TV wenyewe, Azam waandae pambano wenyewe, tucheze kupitia Azam, kutoka kuna migogoro. Na chengine kwamba naombea tu commission ambayo ya mchezo wa ngumi, commission yetu TPBRC pia iangalie watu ambao inawakaribisha kwenye upromota. Kweli wana hadhi ya kupita hivi kufanya hivyo vitu? Umeona? Sio mtu kuja pale tu kwa sababu anajua kuongea Kiingereza kidogo atajifanyia promoter hivi na hivi, apata pale na angeia sio anasajiliwa, kila kitu kinakuwa yani inakuwa ndo mambo yanakuja kutuharibia sisi ambao ni future ya kupigana na mchezo wa ngumi. Na kuna watu vina vipaji ambavyo vinakuja sasa hivi wanataka kupigana waonekane Azam TV. Wengine wanataka kucheza ngumi wapigane bure, bado waonekane Azam TV. Lakini sasa hivi Azam TV haionyeshi. Kwa nani anataka ngumi sasa hivi? Serikali, watu viongozi wa serikali wanakuja na kuangalia ngumi, tuko pale wanaangalia kwa sababu Azam TV inajulikana, inatangaza matangazo, kila mtu anamfikia anakuja kuangalia ngumi. Leo hii useme Azam TV asioneshe, yani itakuwa ni pigo kubwa kwa sema bondia, na sisi hatutakubali kirahisi, yani kwamba wasioneshe tu hivi kirahisi rahisi kwa sababu ya mtu mmoja. Itakuwa ni uongo. Yeah.
Bana Ibra, tukushukuru sana, lakini pia poleni kwa hiki ambacho kinaendelea.
Nashukuru sana.
Asante.
Pamoja sana.